Bado aliwatakia mema, bado alinia mema juu ya watu. Hebu chukulia mfano, Yesu anakuja kukamatwa, anakuja kukamatwa Yesu, na alikuwa amezungukwa na wanafunzi wake. Petro alikuwepo pale. Wakati wako kwenye harakati za kumkamata Petro, akashughulika, akatumia namna fulani, mtumishi fulani akawa amekatwa sikio. Ile ilikuwa inatosha Yesu kutumia ile tukio kusema, mnaona hata mimi nina nguvu. Au angeweza kutoa hata kitisho kwamba sasa ili uweze kupona, kwa sababu ile ndugu alimponya. Sasa na huyu nitamponya, ila sasa sharti la kumponya nyie ondokeni, msinikamate. Unaona? Msinikamate. Lakini alimponya yule ndugu. Pamoja na kwamba amemponya, bado wale watu waliendelea ila kwa kweli. Yaani mmekuja kumkamata mtu mwenzenu anakatwa sikio linaanguka chini. Huyo mnayetaka kumkamata analichukua hilo sikio analirudisha, linapona pale pale. Lakini bado huo muujiza hauwashtui wakamataji. Wakati wa kukamatwa watu wa Mungu ni wa kukamatwa tu. Wakati wa kukamatwa ni wa kukamatwa tu. Yaani pamoja na ule muujiza, kwanza Yesu alipowasalimia tu, kumbuka kwamba walianguka. Si unakumbuka? Walianguka wote. Ile tu ilikuwa inatosha kwamba lakini huyu mtu sasa ni wa namna gani? Lakini bado hilo tukio alikuwashtua watu. Ndio maana Yesu alinyamaza wakati wa mapito yale, alinyamaza kwa sababu alijua hata kama nitafafanua vipi, huu ni wakati wa giza. Kwa hiyo kuna wakati huwa tunapitia, hatuhitaji kufafanua sana, hatuhitaji kuongea sana. Huo ni wakati wa machozi, ni wakati wa kumtolea Mungu machozi tu, machozi, machozi tele, kwa sababu hata kama ukijitetea hautaeleweka. Tunakosea sana kujitetea, tunakosea sana kujaribu kutumia njia fulani kujinasua kwenye mazingira ambayo tunakuwa tumekutana nayo kwa muda huo. Tunahitajika kama tunavyofanya hivi, kumtolea Mungu dua na machozi, dua na machozi. Sasa kwa nini nilikuwa nataka kusema kwamba saa 9 mpaka saa 12 tuwe tunaomba? Nimekuja kugundua saa 9 mpaka saa 12, au tuseme saa 9, hayo masaa mawili hasa, saa 9, saa 10 mpaka saa 11 ni masaa ya ajabu sana ambayo Yesu kwenye ratiba yake aliyatumia kumtolea Mungu dua na machozi. Halafu au tuanzie kwenye Kutoka. Angalia kwenye Kutoka pale, Kutoka ile 14 mstari wa 24. Alfajiri kibiblia inaanza saa 9. Alfajiri saa 9. Ukiamka saa 9 ukaanza kuomba kwa machozi mfululizo kwa siku kadhaa, kuna vitu utakavyovipata utashangaa. Kwa sababu saa 9 kila siku, saa 9 mpaka saa 11 ni masaa ya Mungu kuhukumu kwa haki. Ni maombi ambayo yana vita ya ajabu sana, lakini kama ukifanikiwa kuyaomba utapata ufahamu usiokuwa wa kawaida. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa la Mwanza, wanawake wameanza hayo maombi, na mchana usiku naomba, kwa sababu saa 9 ukirudi kwenye Kutoka ile 14 mstari wa 24, kuna mtu ameshafika? Kutoka 14:24 utaona kwamba wakati wana wa Israeli wanatoka Misri alfajiri saa 9, Mungu alianza kupigana upande wa Israeli.
Pigana upande wa Israeli saa 9. Ni muda ambao mimina maombi kwa machozi, ukimlilia Mungu juu ya shida yako, juu ya pito lako, juu ya kitu ambacho unahitaji Mungu akufanyie. Omba, omba, omba. Nasema omba, omba kwa machozi, omba kwa machozi. Au tuangalie hiyo Kutoka, tuangalie hiyo Kutoka, alafu nje nikuoneshe Yesu aliyatumiaje haya maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen. Kutoka 14:24.
Ndiyo, anasemaje?
Neno la Mungu linasema, ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri.
Anasemaje? Ndiyo. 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 Akalifadhaisha jeshi La Wamisri.
la Wamisri.
Ndiyo.
Mstari wa 25.
Ndiyo.
Akayaondoa magurudumu ya magari yao.
Angalia alichokifanya Mungu. Ikawa alfajiri. Angalia huo muda, alfajiri kuanzia ile saa 9 Mungu akaanza kuhukumu, akaanza kuwafadhaisha maadui, akaanza kuwapigania Israeli kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Aliyafanyaje magurudumu? Aliyafanyaje?
Akayaondoa magurudumu ya magari yao.
Ndiyo.
Hata yakaenda kwa uzito.
Ndiyo.
Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
Asante sana baba. Mungu akubariki sana. Na tukimbie. Sikiliza, sikiliza. Muda wa wachawi kukimbia, muda wa nguvu za giza kuachia, huwa ni hii mida. Huwa ni hii mida. Ni maombi ambayo yana madhara makubwa kwenye ufalme wa giza. Upako wa Yesu. Upako wa Yesu na nguvu za Yesu zilitokana na maombi ya alfajiri. Nenda kwenye Marko, nikuonyeshe kitu kidogo tu hapo. Marko 1:35. Marko 1:35. Kama tutaweza kulipa hii gharama na kuhakikishia tunaenda kuwa watu wa ajabu. Hebu weka hii ratiba. Weka ratiba hii ya maombi kwenye maisha yako. Iwe sehemu ya maisha yako. Iwe sehemu ya maisha yako. Mpentekoste kabisa halisi. Usikubali kulala mpaka saa 1. Liwepo lisaa hapa katikati, saa 9 mpaka saa 11 hapa katikati umeamka na kuomba kwa machozi walau lisali moja. Kila siku. Kila siku. Alafu tupeane muda. Tupeane muda. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 7. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 1. Tarehe 4 mwezi wa 7, si ndio? Naona sasa. Naona sasa. Huu si mwezi wa 7. Wangapi tunaenda kuichukua hii ratiba? Tuchukue hapo ratiba moja tu kwenye zile ratiba ngumu za Yesu. Tuchukue hapo ratiba hii moja ya masaa 3 kila siku. Ukishindwa mchana basi piga usiku. Masaa 3. Haya. Sauli 9, 10, 11. Masaa 3 kila siku ya maombi binafsi. Masaa 3. Sasa au tusome Marko. Marko 1:35 anasemaje?
Marko 1:35.
Anasemaje?
Hata alfajiri na mapema sana. Akaondoka.
Akaondoka.
Akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu. Akaomba huko.
Akaomba huko. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Ndio maana ya nguvu alizokuwa nazo. Alikuwa na ratiba ngumu sana.
Sasa tunazungumza kuhusu maombi ya alfajiri kwa sababu ni maombi ambayo Mungu huhukumu kinyume cha maadui. Ni maombi ambayo unashinda kabla ya kwenda kutamka. Yaani Yesu alikuwa anatoa mapepo hapa kabla ya kwenda kuyatoa kule kwenye mikutano. Alikuwa anashinda kwenye maombi kabla ya kwenda kushinda kule kunakoitwa kushinda. Na ndio maana unaona sasa siku moja Yesu wakati anatoka kwenye maombi ya alfajiri, siku moja akatembea juu ya maji. Biblia inasema ilikuwa ni zamu ya ngapi ya usiku? Zamu ya ngapi baba? Ya nne. Maana yake ni alfajiri, akatembea juu ya maji. Ametoka kuomba. Nguvu za Mungu zimezidi kiasi kwamba mpaka maji yanaganda kwenye miguu ya Yesu, linakuwa jiwe. Anatembea kama anatembea kwenye hii red carpet juu ya maji. Ametoka kwenye maombi, toka kwenye maombi. Wakati Elisha anashuka, wametoka kwenye maombi, Elia ameshatwaliwa tayari, hasira zimejaa pale, akachukua lile vazi, yuko wapi Mungu wa Elia? Maji akafanyaje? Gawanyika. Vitu vikubwa vinatokea baada ya kuomba, baada ya kuomba. Na ndio maana Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema ombeni bila kukoma. Maombi ambayo yanaleta madhara kwenye ufalme wa giza ni maombi mfululizo, nidhamu ya muda ule ule, masaa yale yale na nguvu ile ile ya kuomba. Kuna matokeo, kuna matokeo ambayo tunayahitaji kiuhalisia. Na ndio maana mimi namshukuru Mungu sana kwa jinsi alivyotukusanya hivi. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana kwa sababu najua baada ya hapa kuna kitu kitazaliwa. Baada ya hapa kuna kitu kitazaliwa. Hebu kabla sijaendelea, simama. Unajua tuko kwenye kuomba. Kwa hiyo hata kama tunaendelea na somo lakini tuwe tunaombaomba. Bwana asifiwe sana. Hii tuwe tunaombaomba. Hii sio semina ya kawaida, ni kusanyiko la maombi. Bwana asifiwe sana. Ni kusanyiko la maombi. Hebu twende mbele za Mungu tu kwa dakika moja. Sijajua una mahitaji gani, ila mimi nataka nimjue Mungu sana. Nataka yani baada ya maombi haya ufahamu wangu uwe umeongezeka sana juu ya Mungu, uwe umeongezeka sana. Na nataka niwajue wote wawili. Nataka nimjue Mungu sana, lakini pia nataka nimjue shetani, kwa sababu siwezi kupigana na mtu nisiyemjua. Ndio maana kuna kitabu tunaendelea nacho kinaitwa Zijue Hila za Shetani. Ni kitabu ambacho kwa kweli tumepitia vita, lakini kina maana kubwa sana. Kwa sababu kama unataka kushinda, unatakiwa kweli umjue adui. Bwana asifiwe sana, ili ujue jinsi ya kumshughulikia. Sasa nataka tukaombe kidogo tu, alafu tunaendelea na somo. Kumwambia Mungu tujibu mahitaji yetu. Kuna mtu anahitaji kazi, kuna mtu anahitaji ndoa, kuna mtu anahitaji uchumi, kuna mtu anaumwa. Watu wapokee mahitaji kwenye kusanyiko hili. Kwenye kusanyiko hili. Hebu nani anaumwa? Nyosha mkono. Kwa wale ambao wanajisikia anaumwa, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Yote ambaye anajisikia vibaya anaumwa, sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Unajisikia dhaifu, sogea hapa mbele. Ndio maana tuko nyumbani kwa Mungu. Sogea mbele hapa tuombe kwa ajili yako. Wewe ambaye unaumwa, sogea mbele. Sogea mbele, tulitaja jina la Mungu kwa ajili yako. Tunaendelea tu na semina, wala usiwe na wasiwasi. Tutafafanua tu. Sasa kabla tujaomba kwa ajili ya hawa, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Baba.
Niko mbele zako.
Baba, niko mbele zako.
Wayajua mahitaji yangu.
Najua mahitaji yangu.
Yesu, baada ya siku hizi, naomba niuone mkono wako.
Yesu, baada ya siku hizi, naomba nione Mkono wako.
Naomba niuone uso wako.
Naomba niuone Uso wako.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Baba nisaidie.
Tumaini langu ni wewe.
Tumaini langu ni wewe.
Tumaini langu ni wewe.
Tumaini langu ni wewe.
Msaada wangu ni wewe.
Msaada wangu ni wewe.
Baba nivushe.
Baba nivushe.
Nivushe kwenye uchumi.
Nivushe kwenye uchumi.
Nivushe kiroho.
Nivushe kiroho.
Nikauone mkono wako.
Nikauone mkono wako.
Nisaidie Baba.
Nisaidie Baba.
Nihurumie.
Nihurumie.
Na kuhitaji.
Na kuhitaji.
Nahitaji nipige hatua.
Nahitaji nipige hatua.
Nahitaji nipige hatua.
Nahitaji nipige hatua.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Milango iliyofungwa ikafunguliwe.
Milango iliyofungwa Ikafunguliwe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba naomba wepesi.
Baba naomba wepesi.
Na raha ya kutumaini lako.
Na raha ya kutumia Nikuone.
Nikuone. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mshangilie Mungu. Basi naomba tuombe kwa ajili ya wenzetu hawa ambao wana udhaifu. Pastor, karibu. Tuombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Mungu awafanyie wepesi. Watu wa Mungu, Mungu ni mponyaji. Mungu ni mponyaji. Sisi Mwanza tumemuona. Mungu ni mponyaji. Naamini atawaponya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako. Tuko mbele zako Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni mponyaji. Baba, tunaweka mikononi mwako watumishi wako. Yesu, wako mbele zako wakihitaji mkono wako. Kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huo udhaifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya pando likang'oke sasa katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunajua ya kwamba hukuwaumba wakiwa wanaumwa. Yesu uliye mponyaji, tunatamka uzima sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni mponyaji. Wewe ni mponyaji. Na tuko mezani pako Baba, tuko mehemani mwako Baba, tuko madhabahuni pako Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Hilo pepo la udhaifu, hilo pepo la magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti halina mamlaka, tunalikemea sasa, tunatamka uzima sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji kwa uwezo wa jina lako, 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 wakapokee nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi Baba tunaweka mikono juu yao, ukawaponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Udhaifu juu ya dada huyu Baba Mungu Jehova Yesu wa milele, Yesu Kristo aliye mponyaji, tunaung'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akawe mzima kuanzia sasa na akauone utukufu wako kwa uwezo wa jina la Yesu, amen. Baba, tunaweka mkono juu ya mama huyu Baba Jehova Yesu wa milele, ukamponye ukamguse na haja ya moyo wake Baba ukaifanye, kwa maana yuko mezani pako, yuko hemani pako Baba Yesu wa milele, mkombozi na mponyaji wa kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mungu mwenye uweza, alama ya maombi haya Baba akaione na utukufu na raha ya kukutumikia wewe akaione, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Yesu Kristo Baba wa milele, tunaweka mikono juu ya mama huyu Baba Yesu wa milele, Jehova Mungu mwenye nguvu, wewe uliye mponyaji, kamguse ukamwonekanie, mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba msaidie, mwonekanie Jehova Yesu wa milele, mshike kwa mkono wako, amen. Basi naomba msimame. Yesu tunakushukuru. Simameni tu, simameni, jitieni nguvu. Baba tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Baba tunakushukuru kwa sababu utawasaidia.
Tunakushukuru kwa sababu Baba umewagusa, waonekanie nguvu zako Baba, nguvu zile Baba zilizokufanya mpaka ukashinda mauti, mpaka ukafufuka. Yesu wa milele zikae pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Tupige Mungu makofi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, naomba tukae. Naomba tukae. Kuna vitu vinafuatana hapa. Kuna vitu vinafuatana hapa. Kweli kabisa kuna nguvu kubwa kwenye maombi ya kufunga. Yesu siku zile za mwili wake, nilikuwa nimesema hivi, kimsingi sisi asubuhi wakati tunaweka msingi tuseme hivi, sisi tunapigwa vita na maswali makuu matano. Mojawapo ya swali ni kujua sisi ni akina nani. Yesu alikuja duniani kurejesha thamani iliyokuwa imepotea mwanadamu. Mwanadamu yani ni kiumbe aliyehakikiwa mara saba kwamba ana sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana kiasi kwamba Mungu na shetani wote wanamhitaji mwanadamu kutawala dunia. Na ndio maana akasema hivi, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, wakatawale samaki na viumbe vyote virukavyo na vitambaavyo. Hali kadhalika shetani naye hujigeuza na yeye humtumia mwanadamu kutawala. Na ndio maana akiwepo mchawi mahali, maana yake shetani yuko mahali hapo, kwa sababu roho ya uchawi ni pepo la kishetani. Kwa ni shetani anatawala. Uzinzi ukiwa ndani ya mtu, maana yake yupo shetani mahali pale anatawala. Kwa hiyo shetani na Mungu wote wanamtumia mwanadamu kutawala. Kwa mwanadamu ni kiumbe cha thamani sana. Sasa Yesu siku zile za mwili wake, maana yake ni kwamba Yesu alikuwepo kabla ya kupewa ule mwili, kwa sababu yeye alikuwa roho. Na ukisoma Yohana anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwepo kabla ya kupewa ule mwili. Sasa Yesu anafanyaje na mwili ule? Kwa sababu kile kitu nimesema hivi, kuna majaribu au kuna vita. Kimsingi mtu akiokoka sio kwamba matatizo yanatoka, hapana. Ila anapewa uwezo wa kuendelea kuwa yule yule hata katikati ya matatizo. Mtu mcha Mungu ni mtu asiyebadilika. Mtu mcha Mungu ni mtu asiyebadilika. Zamani sisi wazazi wetu walikuwa wanafanya hivi, japokuwa sisi hatubadiliki kwa sababu ya neno la Mungu. Ila zamani wazazi wetu walikuwa wanafanya hivi, hata kama mama ametoka kupigwa na baba, ukitokea we mtoto anajifanya kama vile hajapigwa. Unaona? Au wakija wageni, hata kama wamegombana wanajaribu kuonesha kama vile wako vizuri. Sasa kwa mtu wa Mungu aliyeokoka, hata kama anapitia jaribu gani, anapaswa ile amani ipitayo fahamu zote haitakiwi itoke, kwa sababu ile ndiyo inayoamua hatima na maamuzi. Mimi kuna kitu moja Mungu amenisaidia kunifundisha, niambie hivi, Musa sikiliza. Ili uweze kushinda maisha ya imani, hesabu mambo yote kuwa hasara kabla hayajawa hasara. Kwa mfano, si yani, unajua ukitaka kujua kwamba shetani yupo, okoka. Yaani ukitaka kujua kwamba shetani yupo na ana nguvu gani, mkiri Yesu. Mkiri Yesu kwa maana ya kwamba nimeamua kuacha dhambi. I say, hata kama ulikuwa hujawahi kumjua shetani, kuna baadhi ya maeneo utamjua. Utajua kabisa kwamba ila hili tukio hili na hili na hili Lazima atakuwa shetani. Sasa ni zaidi sana ukishaanza sasa na kuhubiri na kushuhudia. Kwa mfano, ukishuhudia kwa mfano hapa madhabahuni, labda wewe ni binti ukasema namshukuru Mungu sana, nimeshinda zinaa, sasa hivi ni mwaka wa 3, yaani sijazini na wala wanaume hawanibabaishi, sijui na nini, ukajitapa sijui na nini, ile unatoka tu kanisani, yule ambaye alikuwa anakusumbua zamani, unashangaa imeingia message. Unashangaa imeingia message. Ndio unajua sasa kwamba hivi kumbe shetani yuko kazini. Au unasema namshukuru Mungu sana, huu ni mwaka wa 10 sijaugua wala sijanywa Panado wala si. Unashuhudia pale watu wanamuona Mungu, yani watu wanafurahi. Baada tu ya kushuhudia unashangaa unatoka hivi upande wa kushoto wa kifua panauma kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Unaanza kujiuliza, kosa langu ni kushuhudia? Kosa langu ni kusema Mungu amenisaidia? Kwa kosa langu ni kusema Mungu ni mponyaji? Sio kwamba ni kosa lako. Amani aliyokupa Yesu haitegemei hali ulionayo. Kwa hiyo ukiri wako kwa Yesu hautakiwi ubadilishwe na mazingira unayoyaona. Kwa sababu kama ukiri wako kwamba Mungu anaokoa unatokana na kwa sababu biashara zinaenda vizuri kwa wakati huo, manake bado hujamjua Mungu. Kwa sababu thamani ya amani ya Yesu haipimwi kwa vitu. Ndio maana Mungu akisha kuokoa anakupa roho ya kuridhika. Si kweli kwamba akina Paulo muda wote ilikuwa ni chakula tele. Anasema tunajua kupungukiwa, tunajua kuwa na utele. Unaona? Lakini bado ukiri wao ulibaki ule ule. Kwa hiyo kosa lako sio kwamba umeshuhudia, kosa ni kwamba hujajua wewe ni nani, alafu adui yako ni nani. Shetani hapumziki. Ndio maana maombi na dua na sala ni vitu ambavyo vinatakiwa viwe sehemu ya maisha yetu. Sehemu ya maisha yetu. Kuna vitu vinavyotegemeana. Kuna vitu vitatu vinategemeana. Kuna imani, maombi na kufunga. Kuna imani, maombi na kufunga. Vitu hivi vitatu ni vitu ambavyo tunatakiwa tutembee navyo sana. Hapo tusome Zakaria 8:19. Tuanze kukimbizana kidogo na hili somo. Zakaria 8:19. Zakaria 8:19. Bado tuna muda. Zakaria 8:19 inasemaje hapo? Ndio.
Neno la Mungu linasema.
Anasemaje?
19.
Ndio.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Anasemaje?
Saumu ya mwezi wa 4. Ni saumu ya mwezi wa 5.
Ndio.
Ni saumu ya mwezi wa 7.
Ndio.
Ni saumu ya mwezi wa 10.
Ndio.
Sitakuwa furaha na shangwe na sikukuu za kuchangamkia.
Ndio.
Kwa nyumba ya Yuda.
Ndio.
Basi zipendeni kweli na amani.
Asante. Yaani anasema hivi saumu. Ndio maana nakwambia mimi nafurahia sana hii supu. Hii supu zipendeni, shangilieni, ndio sikukuu zenu. Yaani mimi nikwambie hivi sawa, hata utakapofungua baada ya kaka supu, chakula kitakuwa kitamu kwa namna ambayo hujawahi kuisikia. Kwa nini? Umetoka kupata chakula chenyewe. Kwa sababu ndio maana Yesu alikuwa anasema hivi, kabla ya kula anasema chakula changu ndicho hichi. Anawatazamisha kwanza kwamba jamani, ni kweli mmetoka kununua chakula, lakini chakula changu hasa kwanza ni hichi. Unaona? Kwa chakula chetu, kwa sababu ukisoma Matendo ya Mitume 17 mstari 28 anasemaje? Anasema kwamba ndani yake ndimo